Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize anafanya kazi.
Hataki kupumzika. Unaposikia kazi juu ya kazi ndo hiyo. Kwa sababu ni kazi yake, lazima ufanye kazi. Yaani ni kazi yake, inabidi ufanye hivyo, hamna namna. Kwa sababu yeye ni msanii na kazi ya msanii ni kutunga nyimbo na kutuletea na kufanya mashows, vitu kama vile. Kwa hiyo kama una nyimbo unaweza kutunga na nguvu, basi fanya hivyo. Uweke hata rekodi kama ushawahi kutunga nyimbo nyingi, hata kama siku haupo, nyimbo zako zinaendelea kuishi, unajua. Kwa hiyo ndo maana hataki naye kupoa, anafanya kazi juu ya kazi. Na ndio maana sema kwamba akija mwezi wa 12 anaenda kufanya kazi na anatoa EP ya nyimbo 5 akiwa Kenya, anatafuta wasanii ambao atafanya nao kazi. Unaona ni anachofikiria ni kazi. Ya ni sehemu ya maisha yake, ndo maana anafanya hivyo. Lazima afanye hivyo na hongera sana kwako.
Harmonize bwana ametoa albamu ya nyimbo 20, lakini nakwambia sasa hivi tena ameweza tena anaanza tena kutoa vionjo vya nyimbo zingine ambazo bado yuko studio anazifanya.
Da, yuko moto.
Manake hiyo ni album tena nyingine ya Arizona yuko ameikamilisha. Au unaweza kukuta imeshakamilika yuko tena
Mambo ni moto. Nyimbo tena zingine tena hizo za ziada. Ya. Ndio kazi yake afanye hivyo yani. Anaonyesha kwamba mimi bana spoi. Na nilikuwa nataka tumuone na wasanii kama Diamond vile anafanya kule Marekani nini. Lakini Mwijaku anakuambia hao wasanii yeye haposti. Wasanii ambao anarekodi nao Marekani ni hatari. Mkija kumuona nyewe mtaburugika. Mkija kuona wale wasanii hakitachanganyikiwa. Ameamua asiposti lakini anafanya collab na wasanii wengi sana.
Nani anasema hivyo?
Mwijaku walikuwa wanamuuliza Diamond, alikuwa anamuona yeye alikuwa na wasanii kipindi kwa Marekani, tunaona kina yupo na kina Wiz Khalifa, yuko na kina nani. Vipi kuhusiana na msanii wako? Yeye anasema kwamba yeye hataki kuposti.
Harmonize.
Hataki kuposti, hataki kama sifa ya hivyo. Yeye ana wasanii wake. Ana watu, ana nyimbo zake ambazo karekodi na watu. Kwa hiyo muda si mrefu atazitoa. Mambo ni moto.
Mbona hiyo ni hatari sana. So jamani tuangalie hapo hiki kionjo ambacho Harmonize bwana kaweza kukitoa. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, Karima Story akaja akasema Harmonize atawaua watu jamani. Katoa album ya nyimbo 20 lakini bado yuko studio ana magoma kama yote.
Hariziki, anaendelea kupambana kila wakati, kila muda kwamba ataua mahaters wote, mtaumia sana. Na huenda ndio kitu ambacho kimembakiza kule Marekani, kwa sababu kama tour yake ameshamaliza, lakini bado yuko kule kule toka tarehe 30 kamaliza, leo tarehe 7 yuko kule. Unaona kuna vitu ambavyo anafanya vya kimuziki, anaweka mambo sawa.
Sasa kwamba albamu yenyewe bado sana, asubiri ya babake.
Ya Simba. Simba kama Simba. Harmonize anaweza akacheka. Harmonize akana dharau, anaweza akacheka na akaposti hata anacheka vibaya sana baada ya albamu kutoka. Na mimi ataisikiliza asikie ngoma zilizomo mle kwa Mondi. Atacheka na watu hawa.
Kwa sababu kwamba kwa kweli alikuwa anazurura kumaliza vijisenti tu huyo mbwa. Anasema kumbe hamna hata kitu. Kwa sababu kwamba labda mwakani atoe, akitoa mwaka huu tutampoteza kabisa huyo Diamond na hatuamini. Huyu mwingine anasema kwamba nyie ndo mnamharibu huyu msanii, hakuna mwanamuziki wa namna hii duniani. Mnamchimbia kaburi kidogo kidogo wakati nyie mnapiga hela zake. Anasema mshauri wa huyo kijana anakosea sana. Ni kweli ameamua kuishi maisha kwamba ni kweli ameamua kuishi maisha Mwijaku na Karima Story waliomchagulia. Sifa nyingine hazifai, ishi uhalisia mdogo wangu. Anasema baki, anasema kwamba mdogo wangu benki sio nzuri kukopa kopa, kisa wanakufurahisha. Anasema wajinga sana hawa
Kwa kina kwamba Harmonize amekubali kuishi maisha ya kina wanaomsifia kina Mwijaku, Kalima Story, kwa hiyo anakuwa anaishi vile vile, anaamini niko hivi, niko hivi.
wanayompangia kuna Mwijaku na Karima. Anasema benki sio nzuri.
Kukopa.
Japo wanakufurahisha huduma zao.
Wanakufurahisha huduma zao. Karibu si nini, alafu mwisho wa siku wanakuja sasa kudai sasa ile kipindi wanakukaribisha karibu bana, yani kwa vizuri mno nini. Yaani sisi hapa ila utafanya biashara, utakuwa na mtaji wako. Alafu mwisho wa siku sasa ukija kukuharibia wanakuharibia kweli. Mwijaku na Kalima Story wanampamba Harmonize. Kwa hiyo maana yake itakiwa wamwambie kwamba sasa mshikaji hapa uko hauko sawa, unazingua mwanangu, badilika, imba hivi, fanye kineki. Lakini sio kumsifia kwamba albamu ni kali. Kama kuna ni kali, msifie kwa, lakini sehemu fulani umezingua, mpigie simu.
Unasema kwamba bro, usiishi kwa kuzani wasanii wote wa Bongo akili zao sawa tu. Anasema mimi naona hakuna cha maana wanachofanya hawa. Wasikutie wazimu wewe, dili na familia yako tu. Wasanii wetu mara kanunua cheni ya milioni ya bilioni 3 mara nini, kumbe analala njaa.
Wana fake maisha. Kweli. Mashofu inakuwa ni mengi kuliko uhalisia.
Kwa sababu kwamba huyu dogo angekuwa na roho nyepesi angeshakufa, maana anaandamwa sana. Huyu mwingine anasema kwamba yeye aimbe usiku na mchana, ikiwezekana atie hadi maiki matakoni ila kuchukua nafasi ya Diamond hawezi.
Kwani anaimba Harmonize kwani anaimba kwa ajili ya kupambana na mtu fulani? Kwamba achukue nafasi ya mtu fulani nionekane niko juu. Kwa sababu kama anaimba hivyo basi anakuwa na fail. Yeye angeimba tu kwa nafasi yake, hapo inakuwa ndo vizuri zaidi.
Kwa sababu kwamba watu wanasema eti nyimbo mbaya mara albamu imebuma. Imenikumbusha hadithi ya sungura. Aliona ndizi mbivu akajaribu kuruka ili azichume, lakini akashindwa. Mwisho akasema sizitaki mbichi hizi.
Watu ambao tumesoma zamani, hicho kitabu cha zamani sana, kama darasa la 3 hivi, mkumbuka wimbo huo wa Sungura Sizitaki Mbivu hizi, mbichi hizi.
Huyu anasema hana jipya huyo, mwambie arudi Tandahimba. Raundi hii aenda akachinje mbuzi 100, labda ndio atafikia namba 3 ya wasanii bora Tanzania. Lakini kusema ukweli, akapoteza ushawishi na kupoteza mvuto. Hana muonekano wa kisanii na kichwani kaishiwa mashairi, amebaki kuimbaimba tu na kuimba watu. Anasema na kuwaragai mashabiki yake, mara wo mimi silingishi hela. Anasema mtanukuu kwamba mtaani kuna ziki, wakati juzi alivyokuwa kwenye show ya birthday za watu huko USA aliwalingishia $1 moja mashabiki zake. Anasema huyu Harmonize wa kupewa kadi nyekundu kabisa, hafai hata kwenye top 10 ya wasanii bora. Anasema bora nimsikilize Marioo na Lavalava, huyo mtoto laana inamsumbua ya kutaka kumuua kimziki mtu aliyemtoa.
Na mambo Wasafi wanaandika makala ndefu. Kama this time aenda kachinje mbuzi 100 ndio anaweza akafikiriwa kuwa kwenye top 3, lakini sio kuwa msanii bora.